Nikiomba na wengine, ila mimi tena peke yangu kule chumbani naomba, namuuliza Mungu, umeniruhusu nibaki humu?
Ndio. Mm. Eh, eh, eh. Wanasema chumba cha ndani. Ndio, ndio, ndio.
Ndio.
Safi sana. Okay, ukaingia na mkafanya mengi mazuri mpaka tukakutambua, si ndio?
Tukafanya mengi mazuri. Yes.
Okay, mlifanikiwa kufanya live recording, si ndio? Ya nyimbo nyingi. Moyo wangu ukapata nafasi sasa kumtambulisha Nicole Ngabo, na of course kuna kipande ambacho kilivuma sana, tunakikumbuka vizuri.
Ndio,
Tuimbe nao, hawa hapo wanakucheki sasa hivi. Imba nao.
Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilielie tena.
Woo! Wewe.
Aliingia rohoni mwangu kanipa kutulia, kaniambia ewe mwanangu usilielie tena, ninajua shida zako mimi nitazitatua.
Mm. Wow.
Bila Yesu mimi ni mtu bure.
Ndio. Wow, safi sana. Safari ilikuwa nzuri. Wakati unaimba ili eneo, na mimi hata nawe pia ulikuwa unabarikiwa pia katika hilo.
Kabisa. Nilikuwa nikibarikiwa sana.
Uliandika, uliandikiwa hiki kipande?
Hiki kipande kweli mimi nimeshirikishwa tu na mtumishi wa Mungu Patrick Kubuya. Kwanza namsalimu.
Okay. Wow, atakuwa amekupata vyema sana. So akakushirikisha.
Ndio.
Nataka kujua sasa alikiandika Patrick Kubuya ama wewe mwenyewe alikupa uhuru wa kuimba hayo maneno?
Aliandika mwenyewe.
Wow. Melody hiyo Wow, amazing sana.
Melody pia alifanya mwenyewe. Sasa mimi tu nikaweka sasa ubunifu eh.
Kweli.
Hivyo tu.
Na umekitendea haki, ni wa moto na kimekwenda.
Mungu asifiwe.
Safi. Okay, sawa. Safari imeendelea. Nicole Ngabo, tunakuona unatoka Kongo, unakuja Tanzania, unakwenda na mataifa mengine, unafanya huduma. Sasa Watanzania wajue, katika kusimama kwako hivi sasa umefanikiwa kufanya sasa nyimbo zako mwenyewe nyingi zaidi?
Nyingi kabisa. Mungu amenipa neema.
Oh, yes.
Nashukuru Mungu sababu napokuja zaidi sana hapa Tanzania, nakuja sana kihuduma.
Mm. Ndio. Mm-hmm.
Ni kihuduma.
Yes. Hiyo hiyo huduma.
Tafadhali. Yes.
Kihuduma, yes.
Nikienda Kenya, nikienda Burundi, Rwanda, kihuduma tu kabisa.
Mm-hmm. Ndio, ndio. Mm.
Mungu amenisaidia, nimesimama kama mimi Nicole Ngabo na nimefanya nyimbo nyingi sana.
Okay. Mm-hmm. Safi sana. Mm-hmm.
Nyingi sana kabisa.
Sawa. Ipo live recording ambayo umeifanya, na kwa wale ambao wanatembelea kwenye mitandao ya kijamii watakuwa tayari wameshapokea hii habari. Lakini kwa ambaye anakutazama hivi sasa kupitia Church Breakfast Jehovah Jireh TV, live recording ilifanyika lini? Uliipa jina gani?
Yes. Hii live recording ambayo tumefanya, wapendwa katika Kristo, tumeifanya katika mwaka huu, mwanzoni tu wa mwaka huu, katika mwezi wa kwanza tarehe 10, Mungu ametujalia neema.
Yes. Mm. Okay. Mm-hmm.
Tumefanya live recording ya nyimbo 6 ambazo kabisa ni nzuri nzuri sana, tena ziko available hivyo available kwa digital platform zote.
Wow. Uh-huh. Yes. Yeah, available. Yes. Digital platform. Wow, amazing sana. So tukiingia kote kwa tunasikia nyimbo zako vizuri kabisa.
Yes. Kote.
Sawa. Umeipa jina gani? Live recording.
Hii album EP, hii live recording tumeipatia jina ya Jina Pekee.
Eh. Inaitwa? Eh. Jina Pekee.
Yes.
Katika hizi nyimbo zote sita, kwa nini Jina Pekee na isiwe jina lingine? Kwa nini umeamua kuita Jina Pekee?
Nimeamua kuita Jina Pekee sababu jina la Yesu ni jina ambalo
Mm.